Uhali gani? Ni matumaini yangu uko vyema popote pale ulipo. Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Leo hii tukiwa tunaiangazia klabu ya Ruvu Shooting, miongoni mwa klabu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na hii ni sehemu kuelekea katika kumalizia ungwe hii ya lala salama msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Bila shaka habari njema ambazo zinaendelea kurindima ni vilabu ama klabu kurejea tena mazoezini. Tutakuja kuangazia hayo na mengineyo kwa kina. Kukualika naitwa Fatma Abdullah Chikawe, niko na Rashid Seif pamoja na Ally Mayay Tembele. Tunaendelea kufurahia habari njema za kuona klabu namna gani zilikuwa zina hamu ya kurejea kwenye ligi.
Kwa kweli ni habari njema. Ni habari njema kwa sababu tumeona klabu zimeanza kujipanga. Tumeona Azam wanachukua hatua kama hizo za kuanza kufanya maandalizi ya uwanja. Tumeona wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba wakichukua vipimo kama ambavyo maelekezo ya wataalamu wa afya wamekuwa wakisema kwamba wachezaji lazima kwanza wafanye vipimo kabla ya kuanza mazoezi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vinatia hamasa na tusubiri tuone kile kitakachoendelea kwa sababu hamu ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo sasa tunaanza kukiona kile ambacho tulikuwa tunakitarajia kukiona.
Na hii sio hapa tu Tanzania, taa ya kijani pia hata kwenye EPL huko.
Ya vilabu vimepiga tunasema kura kuweza kuruhusu sasa wachezaji kufanya mazoezi ambayo hayazingatii social distancing, kwa maana watu wanaruhusu kwenda kufanya tackling kama mwenzako na mpira unaenda unafanya tackling, lakini vile vile kugusana, migongano ya kawaida, kwa sababu ndicho kitu ambacho mwisho wa siku wakati ligi inarejea inategemewa kuwa kinaelekea hivyo.
Social distancing. Migongano ile.
Ligi kuu nchini Hispania tayari kuna taa nyekundu, taa ya kijani Italia. Kwa tayari ligi ambazo mashirikisho ambayo yalikuwa na uvumilivu, unaona sasa ni wakati wao wa kuweza kurudisha ligi. Tumeona jana kwa upande wa Bundesliga tumeshuhudia moja kati ya mchezo mkubwa, vinara wa ligi kwa maana Bayern Munich wakikutana na Borussia Dortmund, na mchezo umechezwa vizuri katika njia ambayo haikuzingatia social distancing.
Bayern Munich. Borussia.
Yani unajua mchezo ni vile vile watu wanagusana, wanafanyaje, lakini kwa kuwa walishachukua tahadhari ambazo ziliwafanya wacheze na bado afya za wachezaji zipo pale pale katika ubora ambao unatakiwa, unaona watu wanaendelea kuona
Watu wanagusana.
Wanaendelea.
namna ambavyo mpira unarejea. Kwa hiyo hata kwetu sisi tayari tahadhari ambayo namna ambavyo imetokea kwa nchi ambazo zimeendelea, sisi kwetu tunaona tayari inatufaa zaidi kufuata njia hizo.
Ilitokea kama dakika ya 3 dakika ya 5 hivi ilitokea kona, ilikuwa inapigwa kona kwenye goli la Bayern Munich. Sasa wachezaji wote walikuwa wamejaa kwenye kona, wanasubiria mpira wa kona. Commentator akazungumzia kuhusiana na masuala ya social distance, akasema katika kitu kama hicho ni kitu ambacho inapplicable.
Na corona hii.
Alitumia lugha kama hiyo kwamba hakiwezekani. Walikuwa wanasubiria mpira wa kona ambao kila mtu alikuwa anatarajia ule mpira aende kuupiga.
Hakiwezekani.
Kwa hiyo baada ya hapo tayari shughuli ziliendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatia hamasa, hasa ukiwa wamezingatia kwamba wale wachezaji wote kabla ya kuanza kucheza wamepimwa kuwa wako salama.
Wako salama. Inawezekana hata wale ambao walifanya maamuzi ya kusitisha ligi zao sasa wakaanza kufikiri tena mambo mengine.
Ya inawezekana. Unajua kila maamuzi yalikuwa yana athari yake, na ndio maana kwenye baadhi ya nchi ambazo ligi zilifutwa tumeona kuna athari ambazo zilitokea. Tuliona kwa Uholanzi namna ambavyo ligi ilivyofutwa, baadhi ya vilabu ambavyo vilikuwa vina tamanio na vipo katika harakati ya kushuka ya kupanda ligi kuu kwa msimu huu ambao unafuata, walikuwa wameenda kulalamika kwa nini msimu umefutwa na matokeo yote yamefutwa, while sisi tulikuwa tayari tumetumia nguvu kubwa sana. Kwa pengine kulikuwa na haja ya kuvuta subira zaidi kuweza kuona hatma ya janga lenye lilivyo, na tayari unaona kuna baadhi ya sehemu maambukizo yamepungua, lakini kuna baadhi ya maeneo tayari watu wanajifunza namna ya kuishi na maradhi haya kama ambavyo walivyojifunza na kuishi na maradhi mengine ya mlipuko.
Ya kuishi mengine. Sawa. Tunakusihi kushiriki hapa kutumia maoni yako, lakini hasa yaelekeze kwenye klabu ya Ruvu Shooting ambayo leo hii sisi tunaiangazia. Kurasa zetu mbili za mitandao ya kijamii, Instagram @azamsports2, lakini Facebook @azamtvtz. Ila nikufahamishe kwamba kufuatia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la kufungulia michezo nchini kuanzia Juni mosi mwaka huu, Baraza la Michezo la Taifa limeagiza mashirikisho na vyama vya michezo kitaifa Taifa kuwasilisha mpango wa shughuli za michezo husika kuanzia tarehe mosi Juni hadi mwezi Disemba mwaka 2020, na hiyo ikiwa ni sambamba na mikakati ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona wakati wakiwa wanaendelea na shughuli zao zote za michezo. Taarifa hizo zinatakiwa kuwasilishwa BMT kabla ya Mei 29 mwaka huu. TFF hapa bado na bodi ya ligi hawajasema chochote kuhusiana na tarehe husika ya ligi nini itaanza, lakini kumbuka waziri mara ya mwisho wakati anazungumza anasema kwanza wanaanza na ligi kuu, kombe la shirikisho pamoja na ligi daraja la kwanza.
Na ligi kuu, kombe la shirikisho na daraja la kwanza na la pili.
Kwa sasa mashirikisho yote ya michezo hii ndio fursa yao
Kwa kweli ni faraja kubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumesikia BASATA Basketball Tanzania nao pia walikuwa na mashindano hayo. Kuna mashindano mengine hata ya riadha, kuna mashindano ya Olympic. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vimetia hamasa kwa michezo yote. Kwa hiyo vyama vyote vitapeleka ratiba kama ambavyo vilikuwa vimejiandaa, kwa sababu tumezungumzia michezo mingi hata kipindi ambacho nakumbuka nafikiri kama wiki mbili zilizopita tulikuwa tunazungumzia boxing ambayo nao pia huwa wanakuwa na mashindano ya kitaifa.
ya kitaifa.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea kwa sababu baada ya football kama tu yani ndio pilot project football, kwa sababu kama walivyoanza kule Ujerumani, nchi nyingine zikaanza kuiga. Kwa hiyo hata hapa baada ya kuona zile taratibu na sheria ambazo zinachukuliwa kwenye kujikinga kwenye football, kama kwenye football itawezekana, maana yake michezo mingine inawezekana, kwa sababu football ndio inajumuisha kwanza wanamichezo wengi, kundi kubwa la wanamichezo, wachezaji 22 uwanjani, bado hujazungumzia washabiki.
Itawezekana.
Kwa hiyo kama tutaweza control hapa, maana yake ni kwamba katika hii michezo mingine itakuwa ni rahisi control. Kwa hiyo kwa hii baraza la michezo, kitu ambacho kimetoa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vinatia hamasa na vitakuwa na impact kubwa kwa jamii, kwa sababu vyama vingi vya michezo vilikuwa vinazungumza ratiba ambazo vilikuwa vimezipanga kwa ajili ya mashindano yao ya kitaifa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na wao wataendelea na michezo.
Leo ni tarehe 27 bila shaka.
7.
Inaonekana hapa wamepewa mpaka tarehe 29 kuwasilisha hiyo. Wasiwasi wangu ni kwamba baadhi ya mashirikisho na vyama vya michezo ambavyo wenyewe waliona rais amezungumza, lakini waziri kauli yake inaonekana ni football pekee, kama watakuwa wamejisahau hivi, muda utakuwa ni mdogo kwao kuwasilisha hili.
Nafikiri jambo kubwa mashirikisho yote ni namna ambavyo ya kukaa kwa pamoja, kwa sababu mimi naamini ni muda ambao ni toshelevu kukaa kujadili na pengine kushirikiana na baadhi ya mashirikisho ambayo tayari yamechukua tahadhari. Unajua tayari yana mpango wao mkakati. Kuna hatuwezi kufanana mashirikisho katika njia zote za tahadhari zikafanana, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo zitafanana kutokana na mazingira ya mchezo husika. Kwa hiyo kuna haja ya kuwasiliana pamoja na kushirikiana na watu wa afya kujua ni njia zipi sahihi za kuweza kukaa na kuweza kujadili mpango mkakati ambao utafanya mchezo husika urejee na kuweza vile vile kuzingatia usalama wa watu, kwa sababu jambo la kwanza kwenye mchezo, mchezo ni burudani. Kama mchezo ni burudani, jambo la kwanza ambalo linalozingatiwa ni afya ya wanamichezo na watu ambao wanatazama michezo husika. Kwa hiyo kama haya yanazingatiwa, naamini kitambo cha siku hizi ambazo wamepewa kinaweza kuwatosheleza kabisa kuweza kujua ni mpango gani mkakati ambao wakikaa kwa pamoja utakuwa ni rahisi kuweza kutamatisha ama kufanya michezo irejee kwa mashirikisho husika.
Irejee. Ali, una chochote cha kuongezea hapo?
Ni kweli, unajua ukiangalia vyama vingi vya michezo kwa mfano vilishazungumza, tulizungumza navyo hapa. Vingi vilikuwa vina ratiba tayari. Yaani vilikuwa vinasubiria kuanza kutekeleza. Ndio janga hili likatokea, michezo ikasimamishwa.
Kutekeleza.
Kwa hiyo watakachofanya ni kama alivyosema Rashid Seif kwamba ni ile ile ratiba yao. Kama walikuwa waanze labda sijui mwezi wa pili, walikuwa waanze mwezi wa tatu, mechi kwa mwaka sijui labda mechi kwa siku zinachezwa ngapi. Kwa hiyo ratiba yao ile ile, isipokuwa tu kuongezea zile taratibu za kiafya. Ndio kitu ambacho watawahusisha wataalamu wa afya ili kuweza kuimplement ratiba ambazo tayari walikuwa wameshazipanga. Vyama vingi, hata vyama vya gofu tulizungumza na michezo, kwa mfano kuna mashindano ya majeshi ambayo kwa mwaka huwa kila mwaka huwa yanafanyika. Mwaka huu alikuwa afanyike Egypt na yanahusisha michezo zaidi ya 15. Na wanajeshi walikuwa wameshajipanga. Ilikuwa haijatangazwa lakini wanajeshi wameshajipanga. Sasa maana yake ni kwamba na wao sasa hivi watakuwa wameshajipanga, inawezekana kwa wamewasiliana kwa ajili ya kwenda kushiriki. Kwa hiyo ni ratiba zao zile zile, isipokuwa tu wanaongezea zile taratibu za afya, alafu waangalie namna ya kuweza kuziimplement.
Ya kwenda. Huko Azam Complex Chamazi kumefungwa mashine maalum ya mvuke ambayo ni kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona mwilini. Hivyo wachezaji, benchi la Fundi, viongozi au watu wengine wote ambao watafika hapo watalazimika kupita eneo hilo kabla ya kushiriki kwenye mazoezi ya kikosi hicho. Mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin maarufu kama Popat, yeye anaelezea hatua hiyo iliyochukuliwa na uongozi wa klabu kama tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19.
Jana tumefanikiwa kufunga hii mashine ambayo ni disinfectant au kwa Kiswahili tunaweza kaita ni kitakasa mwili. Tumeweza kuikamilisha jana. Tangu juzi ilianza utaratibu wake wa kuifunga na jana imekamilika kama unavyoona hapo kwenye video, na hii matumizi yake yanaanza rasmi kuanzia leo wakati timu yetu inapoanza kurudi mazoezini. Wachezaji wote watakapoanza kurudi mazoezini watakuwa wanapita hapo kuelekea uwanjani, lakini pia itatumika kwenye mechi zetu kwa sababu ni mojawapo ya tahadhari na ambazo tunaambiwa tuzichukue. Kwa hiyo washabiki tumeambiwa watakuwa 10, kwa hiyo hao 10 watakaokuwa wanakuja watapita hapo, lakini pamoja na sisi viongozi kwa pamoja tutakuwa tunatumia njia hiyo, lakini hata staff wa pale Chamazi. Kwa hiyo ndio kama unavyoiona imeshaanza kufanya kazi na itaendelea mpaka siku zijazo.
Jioni ya leo mabingwa hao mara moja wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara wamerejea mazoezini kwa mara ya kwanza tangu uamuzi wa kusimamisha michezo pamoja na mikusanyiko yote utolewe na serikali. Ni katika mazoezi ya kwanza ya pamoja iliyofanyika uwanjani kwao kujiandaa na mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo itarejea wakati wowote kuanzia Juni mosi mwaka huu. Kocha msaidizi Bahati Vivier amesifu timamu wa mwili wa wachezaji wake uliotokana na programu walizopewa wakati wa mapumziko ya ligi. Hata hivyo, mazoezi hayo yameshuhudia kurejea kwa Mbaraka Yusuf ye baada ya kukaa nje kwa muda mrefu kutokana na majeraha.
Ukitizama programu yetu kwa tumeanzia leo, tulikuwa tunatafuta kubaki na mpira, ni watu tunasiku watu wachukue mpira miguuni, tulihitaji wabaki na mpira kwa muda mrefu. Na ukitizama kwa tumeanzia kwenye warm up mpaka kwa tunamalizia exercise ya mwisho, naona kama kweli yale tunakuwa tunahitaji yamekamata. Ukitizama uzuri wa timu yetu ni kwamba kipindi ugonjwa umeanza kila mtu alienda kupumzika, ila kwa timu tulipana program yenye walikuwa wanafanya nyumbani, na nikitizama kwa kweli wengi wao programu walifuatisha vizuri, isipokuwa tu ukitizama nguvu inakuwa sio zile tumekata nazo ligi. Ina maana kama mazoezi yanafuatia inabidi tutafute zile nguvu ili kila mtu arudi kwa ubora wake. Kwa kweli nguvu hazijawa vizuri. Tukisema kwa kitu cha muda, nikitizama vizuri wachezaji wetu gisi na wafahamu ni kwamba kama wiki mbili inaweza kuwa vizuri. Tukipewa wiki mbili za kuandaa inaweza kuwa vizuri, wiki mbili kama siku 10, 12, 14 inaweza kuwa vizuri zaidi.
Kiukweli niliumia nikakaa nje takribani mwaka sasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Program nilikuwa za mazoezini gym nilikuwa sijamaliza, na physio wangu akaniambia usiwahi, utaweza kusababisha matatizo mengine. Ngoja kwanza uwe vizuri zaidi ndio utaweza kujiunga na timu.
Naam, Azam FC wameanza mazoezi, lakini pia leo Simba wameanza mazoezi. Yanga wameachia picha wachezaji wakifanyiwa vipimo. Lakini kizuri zaidi ni namna ambavyo uwanja wa Azam Complex Chamazi umetengenezewa mazingira ya kuwakinga kila anayefika uwanjani hapo kutaka kuona au kushuhudia. Sio wachezaji tu, niliona pia kuna mwandishi naye leo amefika, amepita lile eneo. Kwa hiyo ni kitu kizuri hiki, Rashid.
Kitu kizuri, unajua kitu kizuri cha eneo la kwanza ambalo unaweza ukakisifu, Rais ameruhusu michezo irejee. BMT, Wizara ya Michezo, TFF pia wametoa taa ya kijani kwa vilabu kuweza kurejea kwenye mazoezi. Lakini ukipita mtaani kila mtu ambaye anakuuliza anakuambia ligi inarejea lini? Ndio hiyo tarehe 1. Ndio Juni mosi. Unaambia hapana, Juni mosi ni tangazo tu ambalo rais ameapprove kwamba michezo irejee,
Mazoezi.
Irejee.
manake ni ruksa. Hasa taratibu zinaanza kuanzia kwenye Wizara ya Michezo, BMT pamoja na TFF, lakini kwa vilabu vyenyewe husika. Lakini watu pia sisi wana michezo na mashabiki wakawa wanatamani kuona ni kwa kiasi gani hili agizo linaanza kutekelezwa, kwanza kwa vilabu kuanza kurejea mazoezini. Na hakuna hamu yoyote ambayo mtu anaitamani kwanza kuona zile giants wanarudi, vilabu giants vinarudi kwenye mazoezi, kwa maana Simba, Yanga, Azam.
Sasa ukianza kuona pirika ambazo zimefanyika katika siku hizi mbili, kwa maana jana na leo, kwa Simba, Yanga pamoja na Azam, ikiwemo Azam kurejea kwenye mazoezi, tayari inakupa sasa imani, tayari inakuaminisha moja kwa moja kwamba ni kweli sasa ligi inarejea. Ulikuwa unasema kama inarudi kweli, itarudi kweli.
Inarejea.
Sasa kuona tayari wanarejea mazoezini, hiyo ni katika hatua ya mwisho kuona kwamba ligi inarejea. Azam wamefanya kitu bora sana, lakini kama ni tulivyozungumza hapa, michezo ni burudani, usalama ni kitu cha kwanza kwa wanamichezo na watu ambao wanaipenda michezo yenyewe, na ndio maana unaona kuna mashine maalum ambayo imewekwa kwa ajili ya kwanza kuzingatia afya za wachezaji na watu ambao watakuja kuhudhuria kwenye mazoezi.
Yes, Ali.
Mimi nilichokiona ni kwamba Azam wanaendelea kumaintain status yao kwamba the best training facility walionayo, hilo ni deni. Unajua, kwa mfano kwa ligi kuu ya soka nchini Uingereza, wale Etihad ndio investment waliofanya kwenye facilities zile, training facility za Etihad Manchester City ndio za kwanza duniani, assessment iliyofanyika ndio za kwanza.
Yes.
Sasa hilo huwa ni deni kwa wachezaji kwamba haiwezekani, yani tayari ile tu kuwa na training facility ile tayari at that level huwa inakuweka katika nafasi, yani wewe ni title contender, nafasi ya gombania ni ya kwanza. Sasa ndio nalifaa pia na Azam mashine ambayo wameweka kwa ajili ya kupata huduma hiyo ya wachezaji ya huu mvuke ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria bado wako katika investment ya training facility, bado wanaendelea kuongoza, lakini sasa inatakiwa igeuzwe hiyo kuja kwenye deni.
Mvuke, yes.
Unajua ukifanya biashara ya shilingi 20,000 utapata faida ya shilingi 20,000. Ukifanya biashara ya shilingi milioni 20 unatakiwa upate faida milioni 20. Sasa faida ambayo inatakiwa ipatikane hapa ni matokeo. Kwa hiyo kwa kile ambacho kwa kweli wamekifanya Azam hichi, kwa sababu ndio uwanja wa kwanza, facility ya kwanza kuweka hii huduma katika uwanja wake, maana yake ni kwamba hili sasa ni deni kwa kina Andrew Simchimba, kwa wachezaji.
Kwa wachezaji.
Yeah.
Wachezaji wenyewe wanakuambia timu bora, bidhaa bora.
Bidhaa bora.
Bidhaa bora.
Okay, kwa hiyo na sasa tunataka kuona matokeo bora.
Matokeo bora.
Deni hilo kwa wachezaji.
Matokeo bora pia.
Lakini kuna habari njema pia visiwani Zanzibar, ambapo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ametangaza kufunguliwa kwa ligi kuu soka visiwani humo Juni 5 mwaka huu kufuatia kupungua kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 visiwani Zanzibar. Akitoa taarifa kwa umma juu ya hatua za serikali kulegeza masharti kwenye mapambano dhidi ya virusi vya corona, anasema Balozi Seif ameitaka Wizara ya Vijana, Sanaa, Michezo pamoja na ZFF, shirikisho hilo la soka visiwani Zanzibar, kuweka utaratibu mzuri wa kuendesha ligi ili kujikinga na ugonjwa wa COVID-19.
Ligi kuu ya mpira wa miguu Zanzibar itaendelea kuanzia tarehe 5 Juni 2020, na tumeagiza Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na ZFF pamoja na Wizara ya Afya kuandaa mwongozo wa namna bora ya kuendesha ligi hiyo. 5, kwa upande wa michezo mingine yote inayochezwa na vilabu au vikundi au makundi ya wananchi na mtu mmoja mmoja, ikiwemo mazoezi, mashindano ya viwanjani na ufukweni, yote yatasubiri hadi itapotolewa taarifa nyingine hapo baadaye.
Tumefurahi kwamba tumefunguliwa, tunakwenda kurudi kucheza mpira kama tulivyokuwa tumeomba vibali kufanya kazi. Kwa hiyo tuseme tu kama vilabu tupo tayari kwenda kucheza mpira, lakini tuseme kwamba makamu wa pili wa rais nafikiri kauli yake imejitosheleza kwamba kaitaka ZFF, Wizara ya Michezo kwa kushirikiana pia na Wizara ya Afya kuona utaratibu gani tunaweza tukautumia kwa ajili ya kumalizia hapo palipobaki. Kwa hiyo tuseme sisi kama vilabu hatuna tatizo kwa sababu ndio kazi yetu, lakini tuiombe tu ZFF na wale ambao wameelekezwa kufuata zile taratibu wafanye hivyo walivyoagizwa na uongozi wa nchi, ili tukacheze mpira hali ya kuwa kila mmoja ambaye anashiriki katika ule mpira atakuwa salama.
Hizi ni habari njema kwa soka la Zanzibar. Wenzetu kule Wazanzibari, miongoni mwa starehe zao ni michezo, na miongoni mwa michezo hiyo basi ni soka. Mara nyingi utaona wamekusanyika kwenye viwanja. Kwa hiyo kurejea hii kutakuwa kuna ashiria pia kama kwenye ligi kuu mambo yatakuwa mazuri, basi bila shaka michezo mingine pia itaruhusiwa, hata hivyo vikundi vya mazoezi. Lakini tukirejea hapa ni kufahamisha kikosi cha Kagera Sugar kimetua mjini Bukoba tayari kuanza mazoezi katika uwanja wake wa Kaitaba kwa lengo La kuunganisha wachezaji ambao walikuwa nje ya kambi baada ya ligi kusimamishwa kwa muda. Akizungumza na kipindi hiki, kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Maxime amesema kuwa kikosi kimekamilika na ana uhakika kwamba kitafanya vizuri kwenye ligi pindi itakaporejea.
Tumeanza safari yetu ya jana, leo tumefika salama. Kwa hiyo kesho tutaanza rasmi kujiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza ligi katika kituo cha Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wamerejea katika hali nzuri. Kwa hiyo kikubwa namuomba Mungu tena aendelee kuwapa afya njema kama hiyo waliokuja nayo, ili tukienda kwenye mashindano tuwe salama kabisa, tuwe na afya njema, ndio tutaweza kupambana vizuri. Kile ambacho walichokuwa wanakifanya kipindi ambacho tuko mapumziko ni sasa hivi tukiboresha, ili tuende tukafanya vizuri katika mashindano yetu. Ukitaka kujua tunafanya nini na nini, njoo uwanjani, ndio kazi yetu iko pale, ndio utajua sisi tunafanya nini. Lakini hiyo ni siri yetu baina ya mimi na wachezaji wangu. Lakini mimi naamini tumerudi sasa hivi, akili yetu yote tutamaliza vipi ligi. Wanamshike mshike, nataka kuambia tu wananchi wa Bukoba kuwa timu yao imerudi. Kwa hiyo wajitokeze mazoezini, waje waangalie wachezaji wao, tuwe pamoja pale, tufanye mazoezi kwa pamoja, ili timu inavyoondoka timu iwe na nguvu, kujua tumejiandaa kwa nguvu ya watu wote wa Kagera ili kwenda kumalizia ligi yetu.
Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi anakuambia kama unataka kujua wamejiandaa vipi, tukutane uwanjani. Ligi msimu huu itamalizika vipi? Hakika inaongeza hamu na chachu ya kutaka kujua pindi itakaporejea klabu zitafanya nini. Lakini nayo timu ya Polisi Tanzania imeanza rasmi mazoezi yake kujiandaa na kurudi kwenye ligi katika uwanja wa chuo cha ushirika Moshi, chini ya kocha wake Malale 50 Kea.
Jambo kubwa tunaiangalia ni fitness ni ya wachezaji jinsi ilivyo. Unajua siku tuloachana tuligaiana ni ratiba ni ya mazoezi, jinsi ni ya kufanya. Sasa hapa muda huu yani tunaliangalia zaidi nani aliokuwa ni mzembe ni wa ratiba yetu ambapo ile tulioitoa na nani alifanyia kazi, ndio jambo la msingi kwa leo na kesho.
Na mpaka hivi sasa wachezaji ambao wamesha ripoti katika kambi yetu ambayo iko chuo cha polisi Moshi ni wachezaji takriban 24. Na wachezaji wengine ambao bado hawajaripoti wana dharura kidogo, lakini wengine wako njiani kufika mahali hapa kwa ajili ya kuungana na wenzao. Kikubwa tu tunaanza maandalizi yetu tukiwa hapa katika kambi yetu hapa Moshi, na mazoezi yameshaanza rasmi chini ya mwalimu Malale 50, lakini ratiba itakapotoka ya ligi kutoka bodi ya ligi, basi tutajua ni siku gani kama tuna move kwenda Dar es Salaam, kama ratiba itakuwa hivyo hivyo kwa ajili ya kwenye kituo, au kama tutaendelea na mfumo wa zamani wa home and away, yote ni sawa.
Naam, klabu zimezungumza, viongozi, wachezaji wanazungumza, kila mtu ameanza mazoezi, kila mtu yuko tayari. Ally Mayay.
Kila mtu yuko tayari kama alivyozungumza Malale 50 kwamba cha kwanza wanachofanya ni kupima fitness. Kuangalia wachezaji kama wana utimamu wa mwili, kwa sababu cha kwanza kwa mchezaji ushakuwa na kipaji, kinachoanza cha kwanza ni physical fitness, utimamu wa mwili.
Wa mwili.
Baada ya kuwa na utimamu wa mwili wa kutosha, kocha akishajiridhisha kwamba wewe uko vizuri, ndio sasa anaanza kukupa maelekezo, tactics na masuala ya techniques na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ndio makocha I'm sure kwamba wataumiza sana vichwa, kwa sababu wako wachezaji wengi, sio kweli, wako wachezaji wengi sana ambao makocha wanaweza akawaangusha. Yani katika fitness test. Wako wale ambao walikuwa kawaelekeza bado utafanya mazoezi dakika 20, baadaye utafanya dakika 25, utafanya dakika 50, lakini sidhani kama wote wanaweza kuwa wametekeleza maelekezo wakiwa peke yao katika kipindi hichi ambacho cha janga hili.
Peke yao.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo makocha tutarajie watavipata ni kipindi cha kuandaa wachezaji utimamu wa mwili katika kipindi hichi, kitu ambacho inawezekana ikawa ni muda mfupi sana, kwa sababu ndio shirikisho la bodi ya ligi ilitoa ratiba, lakini sidhani kama kunaweza kuwa kuna muda mrefu kama wa pre-season ambapo makocha huwa wanapata muda wa kuandaa wachezaji kwenye utimamu wa mwili, kuwajenga technically, kwa sababu huwa kunakuwa na mechi za kirafiki.
Maandalizi
Lakini kipindi hichi sasa ni mazoezi tu, hakuna muda wa mechi za kirafiki. Yani mechi za kirafiki itakuwa ni hizo mechi za ligi ambazo ndio zitakuwa zinaanza.
za ligi. Sawa, tuandikie maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook @AzamTVTZ, lakini Instagram ukurasa wetu ni @azamsports2. Tukirejea hapa tutakuja sasa kuizungumza Ruvu Shooting Club ambayo leo tuko nayo hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe, niko na Ally Mayay pamoja na Rashid Seif.
Karibu, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, niko na Rashid Seif pamoja na Ally Mayay. Tunaiangazia Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa Papasa Square. Wenyewe sasa hizi wana jina jipya, wanakwambia FC Barcelona ya Bongo. Rashid.
Msimu uliopita katika uwanja wa Mabatini, mchezo wa mwisho wa ligi kuu ndio ambao uliamua hatma ya Ruvu Shooting kubakia kwenye ligi kuu ambayo tunaiona msimu huu. Ilikuwa ni mechi ambayo wanacheza Ruvu Shooting na Alliance, goli la mkwaju wa penalty ambao walipata Ruvu Shooting. Tukamshuhudia aliyekuwa kocha wa timu ya Ruvu Shooting kwa maana Abdul Mutik Haji Kiduhu akilia
Kwa furaha.
Akilia akiwa haamini kama kweli ligi imemalizika na Ruvu Shooting imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimeendelea kusalia ndani ya ligi kuu. Ni kwa sababu haikuwa bora sana kama ambavyo tunaiona Ruvu Shooting ambayo tunaiona msimu huu. Ilikuwa ni Ruvu Shooting ambayo ilikuwa inasuasua sana kwenye matokeo. Salum Mayanga msimu huu amekikamata kikosi, mwalimu ambaye ana uzoefu wa kutosha, uzoefu wake tunaufahamu,
Mpaka kwenye timu ya taifa pia.
amewahi kuifundisha timu yetu ya taifa kwa mafanikio. Kuna michuano ambayo tulialikwa kule kusini na nilikuwa ni miongoni mwa COSAFA.
Tulikwenda kule COSAFA.
Ni miongoni mwa timu ambayo tumeenda kufanya vizuri chini yake. Kwa hiyo ana uzoefu, anawajua wachezaji, anaijua ligi, anaikamata timu. Unaiona Ruvu Shooting ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri, na surprise ambao walifanya Ruvu Shooting msimu huu, kwanza kuvifunga vilabu vitatu kati ya vilabu vinne ambavyo vilienda kushiriki kwenye michuano
Michuano ya kimataifa.
Ya kimataifa.
ya kimataifa kwa maana Afrika. Waliifunga Yanga hapa uwanja wa Taifa, goli la Sadat Mohamed, wakaifunga Azam FC,
Watatu. Mechi za mwanzoni kabisa msimu ya
Mechi ya kwanza.
yes, mechi za mwanzoni pia wakaifunga Azam FC Mabatini, wakaifunga pia KMC.
kwanza ya ufunguzi wa ligi.
Kwa hiyo hii tayari inakuonyesha kuweza kuizifunga vilabu vikubwa, tayari kuna kitu ambacho unakijenga. Anakota alama 9 katika vile vilabu vinne vya juu ambavyo alivimaliza navyo alivimaliza katika nafasi 4 za juu msimu uliopita, ambayo walikuwa chini ya Salum Mayanga. Tayari unaona ile improvement, though baadaye Yanga walikuja wakawafunga Azam FC pia naye Never Tigere tukaona alikuja akafunga magoli mawili, lakini tayari kuna alama ambayo waliiacha kwa performance ambayo waliionyesha. Kwa hiyo tayari unaona kuna mabadiliko. Kuita kwamba ni Barcelona ya Bongo, hicho ni kitu kingine. Tunamjua Masau Bwire tambo zake, lakini unaona kutokea msimu uliopita mpaka msimu huu ambapo ipo katika nafasi ya 11, kuna mabadiliko unayaona na namna ambavyo walimaliza ligi msimu uliopita, na ndio maana
Walimaliza.
Kikubwa
nikarifaa kwa Abdulmuti Kihaji katika mchezo uliopita walimalizaje na namna ambavyo wameanza msimu huu.
Ngoja kidogo amalize. Mutik na Mayanga.
Ni kweli ukiangalia falsafa ambayo alianza nayo Mwalimu Mayanga ni inaonekana kabisa ni ile ile ambayo unajua yeye amepikwa na amewiva akiwa Mtibwa. Mayanga. Yaani ukimzungumzia Salum Mayanga, ukimzungumzia Mecky Maxime, ukimzungumzia Mwalimu Zuberi Katwila, ni watu ambao wanatofautiana haiba, lakini falsafa zao na aina ya mpira ambao wamekuwa wakitumia kwenye kuandaa wachezaji almost vinafanana kutokana na falsafa ya Mtibwa ambayo huwa inawaandaa wachezaji kuanzia mechi za kwanza kwa jenge saikolojia.
Ni zile zile.
Kwa hiyo ukiangalia Ruvu Shooting ya msimu huu wanaanza mechi ya kwanza kwa sababu katika timu ambazo ziliperform kuanzia mechi ya kwanza katika mechi tatu za mwanzo, nakumbuka tulikuwa tunafanya analysis katika timu ambazo ziliperform katika highest level ilikuwa ni pamoja na Ruvu Shooting ambayo ilicheza mechi na Yanga. Mechi na Yanga ile wachezaji kina Zuberi Dabi walikuwa vijana wengi wachezaji ambao walicheza mechi ile ya Yanga, lakini ukiangalia performance yao unairifaa kabisa ile Mtibwa ambayo ilikuwa misimu mitatu minne iliyopita, kwa sababu Mtibwa siku zote huwa wao wanawajenga wachezaji kisaikolojia kwenye mechi kubwa za mwanzo. Kwa hiyo akishacheza mechi tatu, mechi nne, kama umecheza na Yanga, umecheza na Simba au umecheza na Azam au umecheza na timu nyingine yote tu, lakini umeperform, maana yake ni kwamba zile mechi za mwanzo mara nyingi timu huwa zinakuwa bado zipo kwenye mchakato wa kuziandaa timu. Kwa hiyo huwa zinakuwa haziko perfect, lakini ukiangalia Ruvu Shooting katika msimu huu walitumia falsafa ambayo Mtibwa ndio huwa wanaitumia. Kwa hiyo kuanzia mechi za mwanzo wao walionekana kuweza kuperform, na ndio sababu wakawa wamekusanya pointi nyingi katika mzunguko wa kwanza, ingawa hapa katikati kukawa kuna on and off, lakini katika timu ambazo zilisha perform, lishaonekana kuperform katika mechi za kwanza ni pamoja na Ruvu Shooting. Kwa hiyo hapana shaka ni approach ambayo Mwalimu Salum Mayanga aliyetumia ambayo huwa inatumiwa na Mtibwa, ingawa kwa Mtibwa msimu huu sijui kitu gani kilichoikuta, lakini kwa approach hiyo ndio sababu imeweza kuinufaisha hiyo timu na kuweza kuifanya kuwa katika nafasi hiyo, nafasi ya 11. Lakini hata aina ya mpira ambao wamekuwa wakicheza, ukiangalia mpira ambao wanacheza katika viwanja Vyote ni mpira ambao umekuwa ukifanana. Yani mpira wa kupossess, possession game ambayo kwa vijana ambao walionao na kwa speed ambayo wako nayo, several times wamekuwa hata kama kuna mechi nyingine wanapoteza, lakini huwa wana perform kwa sababu performance ni kitu ambacho huwa kinampa kocha ahueni hata kama akifungwa, lakini kama wachezaji wameperform, wametengeneza nafasi hata kama hawakumalizia, lakini as far as wametengeneza nafasi ni kitu ambacho huwa kinatoa ahueni kwa kocha hata kama timu ikipoteza. Kwa hiyo kwa Ruvu Shooting katika msimu huu imeonekana kubadilika. Nafikiri lile janga ambalo walilikwepa katika msimu uliopita inawezekana pamoja na Masau Bwire maneno yake sasa hivi kwa Papasa Square, inawezekana sasa kwenye implementation ikawa ni kitu ambacho wameweza kuwafanya wawe na mkakati maalum wa kuweza msimu huu kuweza kuperform hadi hapo walipo.
Hawezi kukutana nalo.
Kwa hiyo kwa nafasi walionayo hapana shaka, to me naona nafasi ambayo sio mbaya, sio nafasi ya hatari, lakini bado ni timu ambayo imeweza kuperform. Huwezi kulinganisha na timu kwa sababu wako juu ya timu nyingi. Kina Mtibwa unajua wako chini.
Yes.
Kina Mtibwa wako chini, kina Mbeya City wako chini, au kina Singida, kina Ndanda wote wako chini. Kwa hiyo kwa nafasi walionayo mimi naona ni nafasi ambayo walikuwa wanastahili kuwa nayo.
Wanastahili. Na kuelekea kuendelea kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, nikufahamishe kwamba wenyewe Ruvu Shooting wamejidhatiti kufanya vyema na kusalia katika ligi hiyo msimu ujao. Kupitia kwa katibu mkuu wake Selemani Maoa ameelezea sera ya timu hiyo, vyanzo vya mapato na mipango yao ilivyo kwa hivi sasa.
Changamoto ambayo inatukabili katika swala la viingilio vya uwanjani kutokana na hali ya washabiki ambao wanajitokeza uwanjani, sio wale ambao wanakidhi kuingiza mapato ya kuisaidia timu. Timu ikiwa kubwa ambayo kidogo inakuwa na mvuto, hela inaweza ikapatikana timu kama timu mgao ukapata 700,000, 500,000, na kama timu zingine inaenda mpaka 300,000. Kwa hiyo si hela ambazo za kutegemea kuendesha timu kutokana na gharama zilizopo. Hapo tuna changamoto, na ndio maana tunajaribu kuhamasisha washabiki ili kutumia PA pamoja na matangazo ambayo tunamtumia msemaji kupitia kwenye vyombo vya habari ili watu wahamasike ili tuweze kuvuka kiwango hicho ambacho kilichopo.
Lakini kubwa amegusia changamoto ya mapato kutokana na viingilio vya mlangoni. Anasema mashabiki wao kidogo ni wachache, hawako kwa wingi ule, labda wawe wanacheza na miongoni mwa zile mechi ambazo zinahusisha timu kubwa. Lakini nikiwatazama Ruvu Shooting, pamoja na hali amezungumza vile walivyo msimu huu, ila kuna sifa lazima tuwape. Mechi 10 za mwisho hizi kabla ligi kusimama hawakuwa vibaya, Rashid.
Ya, hawakuwa vibaya, na ukimsikiliza katibu hapo amekuwa akizungumza performance, lakini vile vile anazungumza brand ya timu, kwa maana ile image ya timu the way ambavyo ilivyo.
Ya timu.
Na of course unapotaja miongoni mwa timu ambazo zinazungumzwa, moja wapo ni Ruvu Shooting, lakini sababu kubwa ambayo unaweza kuitaja, amemtaja pia msemaji wao Masau Bwire.
Ruvu Shooting miongoni mwao.
Masau Bwire.
Masau Bwire hata kama timu haifanyi vizuri, basi yupo tayari yale matatizo, maneno ambayo yanahusu Ruvu Shooting kutokana na maneno yake ayavae yeye. Huwa yani Ruvu Shooting, lawama za Ruvu Shooting zote anazivaa
Anazivaa
Anazibeba yeye.
yeye na anazichukua. Kwa hiyo of course tumeona at least maneno ambayo anayatoa Masau Bwire katika sifa ya kusifia Ruvu Shooting, at least msimu huu yanaanza kuendana na kile ambacho kinaonekana ndani ya uwanja, na ndio maana ukaona katika mechi 10 za mwisho wamekuwa hawajaperform vibaya sana, wamekuwa katika matukio mazuri sana, ukiacha mechi ya nafikiri ni ya pili kutoka mwisho ambao walipoteza dhidi ya Azam FC.
Na Azam, yes.
dhidi ya Azam.
Baadhi ya mechi nyingine wamekuwa wakifanya vizuri sana, wamekuwa wakiperform, na hata hiyo mechi ya Azam ni mechi ambayo hawakwenda ukaona kama ni timu ambayo tayari imeenda kwa ajili ya mantiki ya kushinda. Walipoteza magoli 2-0, baadaye ukaona wamerudi kwenye mchezo wanafunga goli moja, ukaona Ruvu Shooting imerejea katika mchezo. Unaona kuna ile challenge, sio Ruvu Shooting ambayo Masau anazungumza leo, kesho yake Ruvu Shooting inaenda kufunga goli 7 na Simba. Alafu anazungumza anasema ni kitu ambacho Mungu amepanga, ni maajabu. Lakini wakati huu anaongea anajua kwamba performance ya timu ipo katika eneo ambalo lipo sahihi sana. Kwa hiyo utamsifu sana Salum Mayanga, si katika hizi tu mechi 10 za mwisho, tokea mwanzoni the way ambavyo walivyoanza ligi walianza vizuri, na the way ambavyo wamemaliza ligi mpaka kuja kusimama kutokana na janga la corona, kwa sababu ligi haijamalizika, mpaka kusimama kwa ligi kutokana na janga la corona wamemaliza vizuri. Wanajiweka katika nafasi ambayo wanaamini wapo katika eneo ambalo ni salama, kuhakikisha ambapo mpaka wanamaliza ligi mechi ya mwisho wanaenda wanatambua kwamba sisi tupo katika eneo salama. Kwa hiyo hiyo performance tunategemea iendelee Katika michezo ambayo inafuata na maybe kuperform vizuri zaidi, kujiweka katika nafasi za juu zaidi.
Nafuata.
Kwa hiyo so far kumekuwa na improvement kubwa sana kwa Ruvu Shooting msimu huu kutokea walipoanza ligi mpaka hapa ambapo ligi imesimama.
Imesema. Yes, Ale.
Na nafikiri kuna vijana unajua aliwaingiza katika mechi za kwanza kabisa. Kuna vijana ambao walikuwa wamewasajili Mwalimu Salum Mayanga. Aliwaingiza na kuanzia mechi za kwanza tayari wakaanza kuperform, kitu ambacho kikawafanya wawe na confidence. Kwa hiyo siku zote waga ukianza vizuri huwa ni rahisi sana kuendeleza uzuri kuliko ukianza vibaya. Unajua ukianza vibaya ile nafasi ya kurekebisha inaweza kuchukua hata mechi 20, unarekebisha tu kama unarekebisha, ujaribu huyu unajaribu. Lakini ukianza vizuri mara nyingi sana huwa ni rahisi sana kuwa na muendelezo wa kile kizuri kuliko ni kuanza vibaya then ukawa unawajibika kurekebisha kila siku. Kwa hiyo kwa Mwalimu Salum Mayanga kitu ambacho alichofanikiwa ni hicho, kwa sababu confidence ambayo alijenga nayo wachezaji na aina ya mpira ambao wamekuwa wakicheza, kwa sababu ni kweli umekuwa ni mpira wa burudani. Yani Ruvu Shooting ambao mpira wanacheza ni especially wakiwa wanacheza katika uwanja wa Taifa, ni mmoja kati ya timu ambazo zinacheza mpira ambao tuliuona msimu uliopita ukichezwa misimu miwili iliyopita, no ile mbao ya ATN walikuwa wanacheza na kuna wakati Alliance walikuwa wanacheza lakini hawapati matokeo.
Mpira wa burudani. Yes.
Ni aina ya mpira namna hiyo, pamoja na kwamba ni schoolboy football, kuna mpira fulani unacheza kama unaona kama vile wanafunzi, kwa maana unatoa burudani, lakini ile commitment na baadhi ya maamuzi ambayo yanafanyika kwenye sehemu ya kiungo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kabisa hii ni impact ya mwalimu, kwa sababu kuna kitu timu ikiperform unaona kabisa wachezaji, lakini kuna kitu timu ikiperform unaona kabisa kwamba huyu ni mwalimu.
Ni mwalimu. Mwandishi wetu pia Mariam Songoro ya kutoka kule Pwani amepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wa Ruvu Shooting Abdurrahman Musa pamoja na Said Dilunga, na wenyewe pia wanasema wako tayari kurejea kwenye ligi, lakini wanakiri changamoto za wakati huu mazoezi, namna ambavyo wanapaswa kufanya kutokana na ile tahadhari ya kujikinga na virusi vya korona.
Tulikuwa na vikundi lakini tulikuwa ni wengi, sasa tunafanya ni wachache wachache mazoezi. Hiyo ndio changamoto moja hapo. Ya pili, sasa hivi tupo katika maelekezo ya mwalimu, si mafundisho ya mwalimu. Maelekezo ya mwalimu tushaelekezwa na mwalimu, inabidi tuyafanyie kazi hayo maelekezo yake. Sasa tunayafanyia kazi kwa 100% au 150%. Maanake hatujui ligi itaanza lini na tunaanza na nani. Maana unaweza kusema hapa tunaanza ligi kesho, afu tunaanza na kwa mfano KMC. KMC ashaingia kambini muda mrefu, na sisi lazima tufanye mazoezi kwa nguvu ili tuweze kupambana nao, tuweze kupambana nao, tuweze kuwashinda.
Changamoto kubwa kwa sababu tulikuwa tujazoea kufanya mazoezi kwa vikundi. Tulikuwa tushazoea mazoezi kwa pamoja, tunataniana, mtu ataka umekosea unamsikiliza mwalimu mwenzio anakurekebisha. Lakini sasa hivi kwa janga hili la corona, changamoto kubwa, tunafanya mazoezi kwa umbali kidogo.
Naam, bila shaka umewasikia wachezaji hao. Ruvu Shooting wanaye Abdurrahman Musa. Anakwama wapi? Nianze na Rashid. Kutoka kwenye mfungaji bora unakumbuka waligawana kiatu na zawadi na Simon Msuva.
Misimu miwili iliyopita yeye na Msuva. Na Msuva.
Of course performance yake imeshuka, lakini hata ukimtazama in general sio Abdulrahman Musa ambaye
Yule ambaye tulimuona
Wa misimu miwili iliyopita.
tulizoea kumuona katika misimu miwili iliyopita, alikuwa katika performance ya juu sana. Na hiyo ndiyo changamoto kubwa sana ambayo wachezaji wetu wapo nayo, consistency. Kukifanya ambacho umekifanya msimu huu ukiendeleze katika msimu ambao unafuata. Ukimzungumza Abdulrahman Musa hutamjaji tu msimu huu, hata msimu uliopita utajiuliza ni kitu gani ambacho alikifanya ambacho kilikuja kama surprise kwa upande wake ama kwa upande wetu sisi. Tulitamani kile ambacho alikianza angeendelea nacho katika msimu huu, na ndio maana kwa msimu huu ukienda kuwatazama Saidi Lunga, Sadat Mohamed wamekuwa ni wafungaji wa mara kwa mara kwenye kikosi cha Ruvu Shooting kuliko ambavyo Abdulrahman Musa pengine walikuwa wanategemea angekuwa.
amekuwa.
Kwa hiyo so far pamoja na uwepo wake bado sio Abdulrahman Musa ambaye tulizoea kumuona msimu uliopita. Surprise sio kumuona kwamba ameflop. Surprise ambayo tungeitamani kuiona kwa Abdulrahman Musa ni consistency ambayo alianza naye katika misimu ambayo alikuwa mfungaji bora mpaka msimu huu kuendelea nacho kile ambacho alikianza wakati ule. Mara nyingi kuna baadhi ya wachezaji huwa wanakuja wana perform katika msimu wa kwanza, msimu unaofuata unaona anashindwa kikurudia kile ambacho walikifanya katika msimu uliopita.
Wana sio kwamba mifumo pia ya makocha wakati mwingine
Abdul Mutik aliulizwa sana swali hilo katika msimu uliopita kwamba inakuwaje Abdurrahman Musa unakuwa unampanga anatokea pembeni
kama winga.
Anatokea pembeni, yes.
wakati kipindi anafunga magoli anakwenda sambamba na Simon Msuva, alikuwa ni central striker. Kwa hiyo alikuwa majukumu yake, jukumu hasa la msingi ni jukumu la kufunga. Kwa hiyo alikuwa watu wanamsupply mipira kwa ajili ya kufunga.
Abdul Mutiki alikuwa anajibu kwamba mchezaji huwa anacheza kutokana na maelekezo ya kocha na ndio mpira wa sasa. Yaani mchezaji hauchezi kwa uwezo wako, unacheza kwa kufuata maelekezo ya kocha. Yeye Abdul Mutiki alikuwa sema mimi naona ana mchango mkubwa sana akiwa anatoka pembeni. Kwa sababu kwanza ana spidi, lakini pia ana kwenye yani ile recovery period, yani kipindi cha kutafuta mpira, ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo akiwa anatokea pembeni huwa anasaidia sana kwenye kurudi nyuma, kwenye kurecover, lakini pia anasaidia hata kwenye safu ya kiungo. Ndio sababu yeye huwa anampanga pembeni. Kwa hiyo ni swala la yeye kujiandaa kisaikolojia. Alishazungumza. Ni swala la yeye kujiandaa kisaikolojia, akubali awe anatokea pembeni, kwa sababu kutoka pembeni sio tatizo. Kikubwa ni falsafa. Unajua ukiwa na falsafa ile kwamba mimi ni striker, wakati unatakiwa uwe na falsafa kichwani kwamba ukienda katika eneo la striker wewe ni striker, ukienda katika eneo la midfielder wewe ni midfielder, ukienda katika eneo la defense wewe ni defender. Unatakiwa kuwa na falsafa hiyo kwamba mchezaji unakuwa yani kila nafasi unatakiwa uitumikie kulingana na mahitaji ya nafasi. Sasa Abdulrahman Musa ni miongoni mwa changamoto ambazo alikutana nayo kuanzia msimu uliopita, kwa sababu tangia alivyoanza kuwa anatokea pembeni tayari ile nafasi ya kutengeneza nafasi ya kufunga magoli yakaanza kupungua, na hata yeye ashaye kuhojiwa kwamba vipi, akasema hapana, mimi natokea pembeni ndio maana ningekuwa natokea katikati ningeweza kufunga, lakini katika hali ya kawaida unatakiwa mchezaji kujiandaa. Unaona Simba wanacheza 4-3-3 hata katika msimu uliopita wakati Okwi anacheza, yuko Okwi, yupo Kagere, yupo na John Bocco.
Boko
Hawa watatu wote ni wafungaji. Huo unatokea kulia, huo unatokea kushoto, huo unatokea katikati, lakini ukifika pale sehemu ya kufunga ni mfungaji.
Mkeni katikati.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilimtofautisha Abdulrahman Musa yule aliocheza misimu miwili iliyopita akawa mfungaji bora, na kipindi hiki ambacho mwalimu akaona kwamba wewe huo unatokea pembeni, ni mshambuliaji lakini tokea pembeni.
anatumika zaidi pembeni
Kwa hiyo akajikuta amepoteza ile psychologically ameshaathirika, akaona kama vile badilishiwa majukumu, wakati lile jukumu la kufunga ukiingia pale ni jukumu la kila mtu.
Majukumu. Sasa unamtengeneza vipi kisaikolojia? Kwa tayari ushamuona yani hayuko sawa, ameathiriwa na hiyo nafasi ambayo unacheza. Inawezekana labda hakupokea in a positive way, si unanielewa?
Sasa inategemea na jinsi ambavyo kocha huwa anamuelekeza mchezaji. Ukicheza na Messi utaambiwa tu ukipata mpira mpe Messi. Sio wakati tunacheza na Edibili, tuna Edibili Nyamila. Sisi tunaambiwa tu ukipata mpira midfielder mpe Edibili. Yaani wewe umeshamaliza kazi. Edibili ataufikisha tu huko mbele kwa kina Ahmed Hussein, kwa sababu yeye atakimbiza, atapiga chenga, atapiga cross, kina Ahmed Hussein wataenda kufunga. Kwa hiyo ukiwa umepewa maelekezo hayo kwamba chukua mpira mpe huyu, it's fine. Unaweza kusema kwamba pana mimi nimepewa maelekezo hayo, lakini as far as wewe unaambiwa wewe ni mshambuliaji lakini unatokea pembeni. It's obvious. Maana yake ni kwamba ukitokea pembeni una nafasi ya kushambulia lakini pia una jukumu la kulinda. Ndio kitu ambacho Abdul Mutiki alikuwa anamzungumzia huyu. Sasa ni swala la kumwandaa kisaikolojia kama hivi nilivyozungumza kwamba unapokuwa unatokea pembeni, hata kama unatokea pembeni lakini ukienda mbele, ukiingia kwenye 18 yard, wewe ni mshambuliaji. Ukiwa kwenye katikati ya uwanja wewe ni kiungo. Ukiwa kwenye 18 yard ya goli lako wewe ni mlinzi. Kazi yako ni kulinda. Kwa hiyo ukiweza kuyatafsiri majukumu hayo na ukaanza kuyatekeleza, maana yake ni kwamba wewe utakuwa unatekeleza maelekezo ya mwalimu kulingana na nafasi uliopo.
na Chikawe kiufundi sio kama mtu ambaye anaicheza pembeni ana nafasi ndogo sana ya kufunga.
Uliopo. Yes.
Hapana, mtu ambaye anacheza pembeni anayo nafasi kubwa sana pia ya kutoa.
Salah anatokea wapi? Sadio Mane anatokea wapi?
Yeah. Tulikuwa tumekaa siku moja na mwalimu Etienne Ndayiragije, tulikuwa tunaangalia mchezo wa ligi kuu. Akawa tunaongea namna ambavyo movement za wachezaji kikawaida, mpira ukiwa unatokea kushoto, kama wewe ni wing wa kulia, wewe hauwi tena wing, unakuwa ni mshambuliaji. Maana yake unatakiwa ukali attack box, ule fullback anaenda kukava katika eneo lako, fullback
Uingie ndani. Yeah.
Nafasi yako.
wa kulia. Kama wewe ni wing wa kushoto, ukiwa mpira unatokea kulia, wewe unatakiwa uingie ndani, unakuwa tena ni mshambuliaji, maana yake unaenda kuongezeka.
Wewe unatakiwa.
Kuongeza nguvu mbele.
Na ndivyo ambavyo tuliona. Nakumbuka hata Idi Nado goli lake la kwanza anafunga dhidi ya KMC akiwa chini ya mwalimu Etienne Ndayiragije. Yeye alikuwa ni winga anatokea pembeni, lakini goli alienda kufunga akiwa ndani, kwa sababu tayari anafahamu mimi ni winga, mpira umetokea kulia, naingia kushoto, naenda pale nafunga kwa sababu naenda kuongezeka, anafunga goli.
Naingia
Wapo mawinga ambao wamekuwa wakiingia wanatokea pembeni, lakini ukienda kutazama namba zao zinaonesha kama wao ni wafungaji, kwa sababu kufunga ni art, ni sanaa. Abdurrahman anayo hiyo sanaa ya kufunga. Ni namna ambavyo anaweza kujiweka katika maeneo sahihi plus kufata maelekezo ya mwalimu, ipo chance ya kucreate yeye kufunga, kwa sababu siamini Salum Mayanga anakaa na mtrain tu Sadat Mohamed kwamba Sadat Mohamed ndiyo scorer wetu
Kafunge, yes.
Kazi yako kufunga.
peke yetu. Mimi naamini anawatrain katika mazingira ambayo hata wings wawe na nafasi Ya kufunga. Ni namna mchezaji ambavyo anavyojichun kupokea katika eneo ambalo yupo, kutumia ati yake na kasi yake na movement zake kuhakikisha kwamba anafunga zaidi.
Ya kufunga. Anafunga. Lakini pia Ruvu Shooting inapokuwa Mlandizi mkoani Pwani, nyumbani kwao huo, kunakuwa na faida nyingi sana za kiuchumi miongoni mwa wafanyabiashara wa eneo hilo.
Timu inapokuja kutoka nje ya mkoa tunanufaika watu wengi. Kwa mfano gesi zinakuwa zina wateja, tunalaza marefa. Vivyo wachezaji wale ambao wanakuja kutoka mikoani nao wanalala gesi mbalimbali. Kwa hiyo tunafaidika sana. Alafu hata hivyo mama ntilie nao vile vile wanapata riziki kwa kutumia wachezaji. Na vile vile hata wafanyabiashara wadogo wadogo wanaobeba maji, wanauza karanga, korosho, vile vile nao wananufaika sana. Kwa hiyo asilimia kubwa hata biashara yetu ya gesti inakuwa kwa kweli inapata wateja na sisi tunapata riziki.
Patrick Kajage huyo miongoni mwa wafanyabiashara wa eneo hilo la Mlandizi mkoani Pwani. Tuone nini ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook @AzamTVTZ. Maoni yako. Makungu Manyecha nipo Mpanda anasema Ruvu Shooting wakaze buti, ila hawapo nafasi mbaya sana, waweze kupambana kusaka points 11, bila shaka watasalia ligi kuu. Ushauri wangu ni huo. Zumbe Mapao Mokozi anasema pamoja na mpira wa mdomoni wa Masau Bwire, ila Ruvu Shooting wazee wa kupapasa wataendelea kupapasa mpaka watakaa katika nafasi nzuri zaidi. Sina shaka nao pamoja na sana hapo studio. Asante. Peter Madila wa Ukiriguru Mwanza anasema Ruvu Shooting ni timu mahiri sana, wakijipanga vizuri na pamoja na msemaji wao mahiri Masau Bwire, kiujumla wajipange tu tena upya, wakirejea mchezoni wasije wakapapaswa wenyewe wakarudi tena nafasi mbaya, wajipange waende hata top 6 hiyo, kwa maana sita bora anamaanisha hivyo. Living Shayo wa Moshi Kilimanjaro anasema hao sina wasiwasi nao, ligi kuu wanasalia. Tatizo wao kila msimu wanakuwa na mbwembwe za Masau, lakini hata ligi kuu hawachukui, wanatakiwa kuwa na mbwembwe za Haji Manara. Huku timu inafanya vizuri, wanapataga wachezaji wazuri, lakini hawadumu nao wanatoka na kurudi. Wanatakiwa wakae watengeneze timu ya miaka mitatu iliyokamilika na kuelewana. Piusi Mwandu anasema Ruvu ni timu nzuri, ni bidii, nidhamu na umakini tu, wajitahidi unahitajika uwanjani kubakia kwenye ligi. Okay, asante. Ni maoni hayo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Mbona kama Rashid unataka kusema kitu hapa?
Fatma, ukikaa ukiangalia haya maoni utaona impact ya Masau Bwire kwenye club ya Ruvu Shooting.
Yeah.
Kati ya wachangiaji watano, wachangiaji watatu wameenda kutaja impact, wanataja hiyo msemo wake kupapaswa
Wote.
Wapaswa
square, lakini
Yeah.
wanamtaja jina.
wanamtaja yeye jina la Masau Bwire.
Jina
Yaani pamoja na nafasi yake haipo kwenye klabu ya Yanga, Simba pamoja na Azam, lakini Masau anatajwa sana kwa namna ambavyo amekuwa ameifanya brand ya Ruvu Shooting kuwa kubwa.
na Azam.
Plus na performance ambayo amekuwa nayo, naamini kama watakiimarisha zaidi kikosi chao baada ya msimu kumalizika, naamini itakuwa ni miongoni mwa klabu ambayo brand yake imekuwa zaidi.
Yeah. Ni kweli kwa yani, kama kikosi cha msimu huu kama kitakuwa na mwendelezo kwa msimu ujao, hapana shaka.
Okay, yes Ali.
Kuna mtu mmoja akashangia hapa, anatakiwa kuwa na mwendelezo. Kama kitakuwa na mwendelezo kwa msimu ujao, yani pasifanyike mabadiliko ya benchi la ufundi, pasifanyike mabadiliko baadhi ya wachezaji, ni miongoni mwa vikosi ambavyo vinaweza kuwa na hata Masau Bwire sasa anaweza akaja hii Papasa Square. Sasa sijui atakuja na Papasa nini sijui baada ya hapo, lakini kwa kikosi jinsi kilichopo kama FC Barcelona kama kitakuwa na mwendelezo, possibility ya kufanya vizuri msimu ujao ipo, kwa sababu ina wachezaji wengi vijana.
Sikaja FC Barcelona hiyo.
Ukiangalia average age, wastani wa umri wa wachezaji walionao ni umri ambao wanaweza kucheza mpira wa aina zote, kwa maana kuna vijana lakini pia na kuna mixture ambayo
Hamu na kiu ya kuiona ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara bado inazidi kuongezeka miongoni mwa mashabiki na wadau wa michezo. Wacha tusikie wadau kule Morogoro wanasema nini hasa.
Kuna baadhi ya timu zinatoka mbali na baadhi ya mashabiki wanataka kwenda kuishabikia timu yao. Yani wao kwa ushauri wangetenga kwamba hata mikoa mitatu wachukue kama timu tano, wao wanacheza kwa mikoa mitatu, yani wapeane kwa zamzamu.
Nilikuwa napenda au nilikuwa naomba Kwa kupendekeza kwa hii michezo kwa mkoa mmoja tu ukiwa ni Dar es Salaam. Mimi kwa mtazamo nilikuwa naomba waziri wa michezo ajaribu kwamba kuliangalia hili swala kwamba je, kupendekeza mkoa mmoja inawezekana?
Kwanza nafurahi sana kwa rais kurudisha ligi kuu, lakini maoni yangu ni kwamba yale ambayo ni viwanja kuchezwa kwenye ligi kuu, kwenye viwanja vya karibu, naona sio njema sana, kwa sababu wangefanya angalau hata viwanja viwe tofauti tofauti.
Nilikuwa naona watakuwa wanaumizwa sana vile zile timu zinazotoka mikoani kuja kukaa sehemu moja. Hata kama mpanga viwanja vitatu, lakini tatizo ni kupanga mkoa mmoja. Tulikuwa tunapendekeza waongeze mikoa, kuwa na mikoa hata minne huko kanda ya Ziwa, ilivyokuwa kama maeneo ya Morogoro na Dar es Salaam na upande wa Tanga, wangefanya hivyo kuliko kuweka sehemu moja.
Namna kamati ya hamasa ya timu ya Biashara United Mara kupitia kwa mwenyekiti wake Domi Athmani Juma, yeye anasema kwa sasa imejipanga kuhakikisha inatatua matatizo madogo madogo ya kikosi chao.
Moja ya kazi kubwa ya timu ya Biashara, hamasa tuliyoifanya, kwanza tunataka kuhakikisha wachezaji wetu yale matatizo madogo walionayo tunayapunguza, sio kwa 100%, tunaweza kuyapunguza kwa 40% mpaka 60%. Simba ana uwezo kwenda kucheza hata nje ya nchi, au Yanga au Azam. Lakini leo ukiambia timu kama Biashara kwamba unakwenda kucheza si mbali sana, hata hapa jirani tu Kenya, Migori, lazima ijiandae. Wachezaji hawana passport, wachezaji hawajui, hawajawahi hata kuchanjwa ile chanjo ya yellow fever. Zote hizo ni gharama za club. Timu yetu ya Biashara, sponsor analipa mishahara tu, alipi transport, alipi mchezaji kuugua, alipi mchezaji analala wapi, wala hahitaji kujua transport ya mchezaji kutoka Musoma kwenda Mwanza inagharimu shilingi ngapi. Hivyo vitu vyote vinagharamikiwa na washabiki na wapenzi wa timu ya Biashara. Kuna watu wamejitolea mpaka wamefirisika kuisaidia Biashara. Tunaomba Mwenyezi Mungu awasaidie na awape moyo.
Na ni hayo tu katika Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Asante Allymayay, asante pia Rashid Seif. Mimi naitwa Fatma Abdalla Chikatu, atakia usiku mwema.